Umbali tunakukaribisha, karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Hapa tunamhubiri Kristo na tunaona kile ambacho anaweza akatenda, naye anatenda mazuri na tunatukuza jina lake. Kwa hivyo asubuhi ya leo niruhusu tu kwa muda tu kidogo tuweze kusikia neno la Bwana, kisha tutaweza kuendelea. Amen. Bwana asifiwe. Are you ready for the word? Mko tayari kwa neno? Are you ready for the word? Amen. Tuko tayari kwa neno la Bwana na tutabarikiwa. Nami pia acha tuseme nimeokoka. Yesu ni Bwana. Wiki yangu imekuwa nzuri, nimekuwa na wiki ya baraka kazini, mahali nafanya. Nimeona Mungu akinitetea, nimeona Mungu akisimama nami pamoja na nyumba yangu, nimemuona Bwana. Nasema Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo najua masaa yetu imeenda, lakini tutamaliza tu kwa muda usiokuwa mrefu. Nataka tujifundishe jambo na tusikie neno la Bwana, maana hii ni kanisa ambayo tumeijenga kwa misingi ya neno la Bwana, na hatutachoka kusikiza kile ambacho Mungu ananena na maisha yetu katika jina la Yesu. Kwa wakati huu lile neno Bwana aliweka moyoni mwangu nije nifundishe ama nihubiri, nimeipea mada Live for Jesus. Hallelujah. Yaani ya kwamba muishie Yesu. Dada zangu, ndugu zangu, kama kuna jambo nzuri unaweza fanya kwa maisha haya tunaishi ni kumuishia Yesu. Haleluya. Afadhali umuishie Yesu, afadhali uishi maisha kwa sababu ya Kristo. Watu wanaishi kwa sababu ya mambo tofauti. Wengine wanaishi wapate cheo, wengine wanaishi wajenge manyumba, wengine wanaishi watajirike, wengine wanaishi wapate vitu vya dunia. Lakini nimekuja nikurai na nikwambie mpendwa, hebu na tuishi maisha yetu kwa sababu ya Kristo. Wacha maisha ambayo unaishi, usiishi kwa sababu ya wanadamu, usiishi kwa sababu ya vitu vya dunia. May you live for Christ in the name of the Lord. Wakati ambapo nitakuwa nahubiri, ningependa ujiulize swali hii: wewe ni kwa nini unaishi? Kama leo ungepewa Mungu angekuuliza, nipe sababu moja ya kwa nini nikuamshe kesho, nipe sababu moja ya kwa nini ufike Februari, nipe sababu moja ya kwa nini nikubariki, unaweza toa sababu gani? Wengine wetu tukiulizwa, unaweza sema Baba, wacha nimalize mwaka kwa sababu ya watoto. Wengine wanasema Bwana, wacha nimalize mwaka kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya mipango ambayo uko nayo. Lakini ningetaka nikwambie kuna sababu moja ambaye ningeambia Jehova, uniamshe kesho ili nikakuishie Jehova, ili nikakutukuze, ili nikalihubiri neno lako, ili nikakutumikie, ya kwamba let us live and let us live for Jesus. Hallelujah. Hai, hallelujah. Tunaenda kusoma kitabu cha Wagalatia 2 na mstari wa 20. Galatians chapter 2 and verses 20. Kiwango atatusomea hapa, tunataka tuangalie live for Jesus. Hallelujah. Ndugu yangu Jose, muishie Yesu. Bwana asifiwe sana. Ishia Yesu. It is the best investment. Kama kuna jambo nzuri unaweza fanya kwa maisha yako chini ya jua ni kumwishia Yesu. Aha, nisome mke wangu.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo anaongea, na Paulo anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo. Wacha nikwambie mpendwa, hapa Paulo anatuambia ya kwamba yeye amesulubishwa pamoja na Kristo. Anaendelea mbele na kusema ya kwamba si mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Inamaanisha ya kwamba Paulo ile maisha Anaishi, aishi maisha yake, anaishi kwa ajili ya Kristo, na anasema maisha ambayo leo ninaishi, ninaishi kwa imani kwa mwana wa Mungu ambaye alikufa kwa ajili yangu. Wacha nikuulize swali mpendwa, je, maisha yako, are you crucified together with Christ? Paulo anasema si mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Ni kumaanisha ya kwamba ijapokuwa Paulo alikuwa anatembea kwa barabara, ijapokuwa Paulo alikuwa anafanya biashara, alikuwa sio yeye, lengo lake, kusudi lake, msukumo wake ulikuwa ni Kristo. Let me ask you my friend, ni nini nakusukuma kuamka asubuhi? What is this push in your life? Nini inakufanya utamani kufanya yote unafanya? Paulo anasema ndio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Nimekuja kukurai na kukuuliza, let us live for Christ. If there is something that will make a difference between you na wamama wengine na wazee wengine na vijana wengine, ni kumuishia Yesu. Haya maisha itakuwa ya kawaida, haya maisha itakuwa na maana kama hautamuishia Yesu. Paulo anasema sio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Ningetamani wewe na mimi tukawe na ujasiri, unaweza kunena maneno hayo na tutangaze maisha yangu nimesulubiwa pamoja na Kristo, ya kwamba mimi maisha yangu imesulubishwa pamoja na Kristo, na maisha naishi, ninaishi kwa ajili ya Yesu. Kama ninafanya kazi, ninafanya kazi kwa ajili ya Yesu. Kama niko na jamii, ninashughulikia jamii yangu kwa sababu ya Kristo. Kama nafanya biashara, ninafanya biashara kwa ajili ya Kristo, si kwa sababu yangu mwenyewe. Wacha nikupe mambo tano hapa. When you live for Christ, number one, inamaanisha you die to the self. Unakufa kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu utamaniwe na mwili, ama usiruhusu tamaa ya mwili ikuongoze. Haleluya. Ukiangalia kitabu cha mke wangu Luke chapter number 9 and verse number 23, Luka 9 na mstari wa 25. Hapa Yesu anaongelesha wanafunzi wake, anawaambia jambo moja: kama kweli mtanifuata, kama kweli mtaishi nami, kuna maana bayana ya mambo ambayo lazima ufanye, na jambo moja lazima ukane na ukufe kwa mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi mfuata Yesu na unatawaliwa na unaongozwa na mwili. Haleluya. Lazima hii mwili ukaisulubishe, lazima hii mwili ukaitoe kama dhabihu mbele za Bwana. Haleluya. Nisome inasema namna gani? Chapter 9 verses 23.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Amen. Ajikane mwenyewe. Haleluya. Kama utaishia Yesu ni lazima ujikane. Haleluya. Lazima ujinyime kile ambacho mwili inataka, kile ambacho kinapendeza mwili, ni lazima ujikane. Haleluya. Hawezi furahisha mwili na ufuate Yesu. Hawezi beba mwili na ufuate Yesu. Kwa hivyo kukuishia Yesu inaanza na maisha ya kujisalimisha. Haleluya. Hey, haleluya. It begins with surrender. Yaani kujisalimisha. Ndio sababu Paulo anasema ya kwamba nimesulubishwa pamoja na Kristo. That means what? I have surrendered to Christ. Maisha yangu nimeitoa kwa Kristo. Mapenzi yangu nimeitoa kwa Kristo. Yale ambayo yananiletea furaha, yale ambayo yanafanya nifurahi, nimeyatoa kwa Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo, if you are going to live for Christ, ask yourself, have you surrendered to Christ? Je, wewe umejitolea kwa Yesu? Mpango wako na kiburi yako na tamaa zako lazima yawe kumpendeza Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama utamuishia Yesu, tamanio yako, ombi lako, shabaha la maisha yako ni kumfurahisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na sababu Biblia inasema you cannot serve two masters. Hawezi tumikia mabwana wawili. Hawezi mtumikia Kristo na utumikie mwili. Kwa hivyo lazima ujinyime, lazima ujikane, lazima usurrender your life to God. Bwana asifiwe sana. Number two, if you are going to live for Christ, number two, it means living a life of obedience. Bwana asifiwe sana. Kumwishia Yesu inamaanisha kutii Kristo. Are you able to obey Christ? Kwa maisha yako, are you obedient to Christ? Nisome kitabu cha John chapter 14 and verse number 15. Obedience. Lazima uwe mtu ambaye uko tayari kusikia na kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mafundisho yetu ya asubuhi. Tumesema nini? Tumesema lazima usikie na utamani kutii sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So obedience, a life of following Christ, inaanza na kuwa mtiifu. Nisome
John chapter 14
verse 15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Amen. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Hallelujah. If you love Christ, you must be willing and you must be ready to obey. Hallelujah. Are you obedient to Christ? Je, wewe unamtii Kristo? Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfuasi wa Yesu ambaye unatii sauti yake. Na sauti soma mahala pale. Yesu akasema ya kwamba kondoo wangu wanajua sauti yangu, na wanapojua hiyo sauti wanaitii. Bwana asifiwe sana. So that means what? Kutii ndio thibitisho ya kwamba unamfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. If you want to prove that you are loving Jesus, if you want to prove that you are following Jesus, you will prove it by your obedience. Ni kwa utiifu wako. Are you ready to obey sauti ya Mungu? Are you ready to follow the will of God? People may never, watu wengi hawezi soma Biblia. Watu wengi leo hawafuati maandiko. Wacha maisha yako iongozwe na maandiko. Paulo akasema, Daudi akasema mahali ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Karibu sana ndugu yetu. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Bwana asifiwe sana. Let the word of God be a light unto thy feet. Karibu keti tu hapa. Welcome, welcome, welcome. Karibu tu. Hii ni nyumba ya Baba, tunawakaribisha sana. Karibu sana. Keti hapo kwa jina la Yesu. Asante sana. God bless you. Salimie ndugu yangu. Karibu sana. Thank you. God bless you. We love you and we value you. Amen. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Paulo, yani neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Kama utamwishia Yesu, tamani kufuata sheria zake, tamani kutii neno lake. Wacha maisha yako ikaongozwe na neno la Bwana. Kila hatua unachukua, wacha iongozwe na mapenzi ya Bwana. You must live a life ambao unatamani kutenda mapenzi ya Bwana. You must obey the voice of God. Neno linasema nini, mpendwa? Wacha utamani kufanya mapenzi ya Bwana. That's how you can know that you are living for God. Number three, ni kwamba living for Christ inamaanisha kuishi maisha ambayo ya mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe na transformation. Wakati unamwishia Yesu, lazima kuwe na mabadiliko ndani ya maisha yako. Nisome kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. Wakorintho wa pili 5 na mstari wa 17. Lazima kuwe na transformed life. If you are living for Christ, maisha yako lazima ibadilike. Lazima uruhusu Kristo abadilishe maisha yako. Be a transformed life. 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. Ishi maisha ambayo ni tofauti. Bible inasema nini? If any man be in Christ, is a new creature. Mtu yoyote akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Mke wangu, soma tu pale.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya.
Yes.
Ya kale yamepita, yamepita. Tazama, yamekuwa mapya.
Amen. Yaani akasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita. Hawezi ishia Yesu na bado unafanya matendo ya kale.
Hawezi ishia Yesu na bado unatembea kwa njia za kale. Kama utamwishia Yesu, lazima uishi maisha mapya, lazima uanze tabia mpya, lazima uchukue umbo mpya. Maana maandiko inasema ikiwa yeyote yuko ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Let me challenge you this evening, ama asubuhi ya leo, are you living a new life? Je, maisha yako kuna utofauti? Ama unasema nimeokoka, unasema ninamwamini Yesu, na tabia zako za kale, maisha yako ya kale bado unayatenda, mienendo yako, tabia yako, usemi wako bado ni ya kale. Kama unamuishia Yesu, lazima pawe na mabadiliko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za kale lazima ziondoke. Bwana asifiwe sana. I praise the Lord. Ambia mwenzako, umo tabia ya kale lazima uache. Lazima uache tabia ya kale. Kama utamwishia Yesu, kuna mienendo, kuna tabia, kuna usemi, kuna mienendo lazima uweke kando. A transformed life, maisha ambayo ni mpya. Unajua hii ni kanisa, tunahubiri ukweli wote, hatutabembeleza. Kama uko ndani ya Yesu, kama umetoa maisha yako kwa Yesu, lazima pawe na mabadiliko. Tabia mpya inaanza na unakuwa. Lazima uanze kuongea usemi mpya. Maneno ya midomo yako lazima yawe mapya. Lazima upate mabadiliko. Na anasema hivi, haitakuwa mara moja, ni pole pole. Wacha paonekane mabadiliko. Kama kuna jambo mimi huomba Mungu, na ni ukweli tulio nayo, nobody is perfect. Hakuna mtu amekamilika, lakini kila siku may there be a change. Kila mwezi pawe na mabadiliko. Wacha kuwe kuna jambo ulikuwa unafanya na sasa umewacha. Kuna mienendo ulikuwa unaenenda sasa umeacha. Maana tunabadilishwa pole pole. It's a process. Ya nne, living for Christ means shining for him. Wacha Yesu ang'ae kupitia maisha yako. Unapoishi maisha kwa Yesu, wacha maisha yako ing'ae kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. May your life shine for Christ. Wasichana wangu mkienda shuleni, wacha watoto wengine waone Yesu kupitia kwako. Mimi wakati niko shuleni nafunza ama nikishirikiana na wenzangu, lazima pawe na nuru ya Kristo ambayo inaonekana kwa maisha yako. Ukiwa kwa biashara, when you are living for Christ, wacha nuru ya wokovu ionekane ndani yako. Hebu tusome kitabu cha Matthew chapter 5 and verse 16. Matthew chapter 5 and verse 16. Let us shine for Christ. Ya kwamba ukitembea kwa mtaa, wacha ijulikane kuna mama, wacha ijulikane kuna mzee ambaye ana utofauti. Nuru yako iangae. Usikae kwa giza, usikae na watu hakuna utofauti kati yako na wale wameokoka. Kitabu cha Mathayo iko kwa New Testament. Fungua nyuma kidogo, songa pande hii. Aha, good. Matthew chapter 5 verse 16. Just read. Soma.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Vivyo vivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Bwana asifiwe.
wapate kuyaona matendo yenu mema,
Wapate kuyaona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba lazima matendo yako mema yaonekane mbele ya watu wote.
Amen.
Ya kwamba you must shine. Ukiwa kwa biashara, wacha Yesu ang'ae ndani yako. Ukiwa kazini, wacha Yesu ang'ae ndani yako. Ukiwa kwa barabara, ukiwa unatembea, wacha Yesu ang'ae ndani yako. Hiyo ndio inamaanisha living for Christ. Na ningependa kukuuliza swali. Are you shining for Christ? Unajua, ndio sababu tunaokoka na hatuendi mbinguni mara moja. We are not going to heaven mara moja. Unaokoka leo, Mungu anakupea miaka duniani ili kupitia kwako mtu anaweza akaona. Mtu anaweza ona upendo kupitia kwako. Mtu anaweza ona msamaha kupitia kwako. Mtu anaweza ona uvumilivu. Maandiko inasema wacha na nuru yako ikang'ae Mbele ya watu wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I challenge you today. Let your light shine. As you live for Christ, let your light shine before men. Wacha nikwambie mpendwa, mimi hujiambia hivi, ikiwa umeokoka msichana shuleni, watu hawafai kusoma Biblia, wanafaa wasome tabia zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mahali unakaa, wacha majirani wasome upendo, hata kama imeandikwa Biblia, wasome upendo na wewe, waone rehema, waone uvumilivu, waone kupenda Mungu kupitia kwako. Ya tano, when you live for Christ inamaanisha you focus on eternity. Unakaza mwendo kwa mambo ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia vitu za milele, wacha kung'ang'ana vitu vinaisha leo, wacha kuangalia vitu za dunia, tazamia vitu vya milele. Some kitabu cha Colossians chapter 2, chapter 3 verses 2.
Kuanzia kesho huyu jamani tuatange na huyu.
Colossians chapter 3 and verse number 2.
Nitaambia
May you live with an eternal focus. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtazamo wa milele. Wacha maisha yako itamani milele. Unajua tuna tamaa ya vitu vya dunia, yaani tunaangalia vitu ambavyo vinaisha leo, tunaangalia cheo, tunaangalia mali, tunaangalia vitu zinaisha. Kama unamuishia Yesu, zingatia na upe kipaumbele mambo ya milele. Hebu nisomee, nasema namna gani?
Pastor, nataka kutoka,
Colossians chapter 2,
Chapter 3 verses 2.
oh, chapter 3.
nataka kutoka.
3 verses 2.
Aunipe time.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Aha. Yaani mawazo yako ifikirie mambo yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't concentrate on the things of the world. Wacha kujawa na ulimwengu, wacha kujawa na mawazo ya kidunia. Lazima maisha yako iangalie milele. Lazima ujue ukweli ya kwamba dunia hii hapa ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu za dunia zinapita, hata kama ni nzuri, hata kama inapendeza, siku moja itaondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja itaacha. Wakristo wengi leo tunapigania vyeo, tunapigania mali za dunia. My dear friend, hakikisha zaidi ya yote, pigania uzima wa milele. Na ndio Biblia inasema in the book of Matthew yako 6:33, seek ye first the kingdom of God.
Soma, soma.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma, soma,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Matthew 6:33.
soma,
Inasema seek ye first the kingdom of God.
soma.
What is your priority? Wakati you are living for Christ, the simple question is, what is your priority? Mathayo inakuja baada ya mwisho hapo Malaki,
Kwanza ndugu yangu nimekubali, nataka kukaranga hiyo.
ya kwamba what is your priority in life? Let us give priority to the kingdom of God and to the things of Christ.
Lazima munipe maisha, munipe maisha
Inasemaje 6:33?
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
basi, munipe maisha leo.
Amen. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
So when you are living for Christ, tamani sana ufalme wa mbinguni. Let your priority be the things of God. Usiwe na priority ya vitu ya dunia. Wengine hata hawaendi kanisani kwa sababu ya mambo ya dunia. Wengine hawafanyi makazi ya Mungu, wanaangalia mambo ya dunia. The Bible says ya kwamba first let us seek first the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Wacha nimalize na hii mstari, the book of Philippians chapter 1 and verses 21.
Mungu anipe saa
Wafilipi 1 na mstari wa 21. Let us seek first the kingdom of God.
na mimi nimeomba Mungu anipe uhai na anipe amani, na nikipatana na watu nikuwa na roho Mungu anipe.
Hiyo mfalme wa Mungu. Live for Christ. Sijui unaishi kwa ajili ya nani, sijui unaishi kwa ajili ya nini, lakini nimeomba kwa jina la Yesu, may you live to please God.
Amen.
Soma Philippians 1:21. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza ya kwamba living for Jesus is the root.
Mzee wa kanisa ni mimi, mzee wa kanisa atakuwa ni mimi.
Yes, it's not easy.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Aha. Na kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Are you living for Christ? Unapofanya biashara, unapofanya kazi, are you living for Christ? Ukiwa wewe ni mzazi unalea watoto, are you raising them for Christ? Kama ni biashara unafanya, are you doing it for Christ? Na ukumbuke nimesema nini?
Living for Christ means, number one, you have to obey Christ. It means, number two, you have to be obedient to the word of God. You have to live with a life that is focused na inatazama mambo ya milele. Tusimame kwa miguu yetu tunapomaliza in Jesus' name. Amen. Just stand on your feet. Tunaposimama,